Inaonekana hata wananchi tutalazimishwa hata kutoa 30 30 kila mtu kwa ajili ya hasara yenu. Hiki kitu kinabidi kinataka kuibiwa na wajanja wenzenu, inabidi tuwakomoe leo hii tunaochoma manyumba, na sisi ni watu. Kama hili ligari leo haliendi, mimi kwa uamuzi wangu lichomwe kama nilivyochomewa mimi nyumba kwangu kwa ajili ya
Kali. Mimi ni mzee naitwa Masanja Mashini, kwa sababu miaka nyingi sana hauji umeme, kwa sababu tukabahatisha sasa changamoto tukabahatisha, halafu tena wakaja kutuibia. Hii nani waya nilikuta pale, nilijia mtihani ya watoto wangu nikakuta katikati ya shuleni kwenye uwanja, halafu kwa leo tena nikute huku, lazima niwe na hasira kali kwa sababu sikulala. Unajua, yani hatukulala, wamekuja kuturudisha nyuma wakati tunaletewa umeme, halafu tena watatuletea kuja majambazi.
Kwa jina langu naitwa Asia Yasini, jina maarufu naitwa Mama Watatu. Lakini hili tukio limekuja kuturudisha nyuma sana kwa maendeleo yetu. Rais ameamua kuja kututengenezea ili tupate umeme, tufanye kazi, vijana wetu wafanikiwe kwa mambo mbalimbali. Lakini sasa hivi unaona wanakuja kutuiba. Sasa unaona hawaturudishi nyuma. Ndugu mwandishi wa habari, naomba hao watu kwa mbinu yoyote ile watafutwe. Sisi wakina mama tuna watoto, tunahitaji tuweke kafiriji, tuweke nini, watoto wanauza soda, wauze nini ili kusudi tupate maendeleo. Sasa tutafanikiwaje kama watakuja kutuiba kiasi hiki? Kwanza huyu mwenye gari natakiwa mumtafute, atuambie ukweli kwamba aliwapaje gari ya kuja kubeba haya. Huoni kwamba tunarudi nyuma, ndugu mwandishi wa habari? Hata wana
Kwa sababu ya hawa jamaa, hii ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Unajua ni ajabu sana mtu kuchukua tu vitu vya serikali. Wananchi wenye serikali kwa kweli wameboeka na tendo hili, ndio maana wamejawa na ghadhabu. Hii ni kitu ambacho ni hatari kwa serikali.
Kwa majina naitwa Kigongo Benedicto Swea, diwani wa kata ya Katoro. Nimefika kwenye tukio hili ambalo usiku tumepigiwa simu kwamba kuna gari imepaki, lakini ilikuwa na watu wenye nia ovu. Tunatambua kabisa kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan inayo malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wote nchi nzima wanapata nishati ya umeme. Na sisi bahati nzuri kwa kata yetu ya Katoro, maeneo yote yamepata mradi kupitia mradi mkubwa wa Geita Nyakanazi. Maana yake vitongoji vyote vinasambaziwa umeme. Tumeanza na Iboza Magigo ambako tayari nguzo zimesimikwa na tayari waya zinasambazwa kwenye nguzo, lakini pia Kaduda, Bulengahasi pamoja na maeneo mengine ya kata ya Katoro. Lakini kwa jambo la kusikitisha kabisa kwa wale watu wenye nia mbaya na serikali ambao wanataka kukwamisha zoezi la usambazaji wa waya, leo wamejitokeza kuja kuiba waya, ambao sasa ule waya unahusika na kuleta waya na kuleta umeme kwenye transformer. Lakini bahati nzuri wananchi wa Kaduda wana ushirikiano mkubwa. Baada ya kuwa wameona kwamba kuna dalili za watu wenye nia mbaya ya kuiba waya, walijiorganize wakapiga mwano na wakakusanyika. Na kwa bahati nzuri baada ya kufika pale wale wezi walikimbia. Lakini kwa hekima na busara za wananchi, pamoja na kwamba walikuwa na hasira sana, waliweza kuizingira ile gari na wakahakikisha kwamba wanailinda, ambapo ilikuwa pamoja na zile waya kwa ndani. Ukienda pale mwandishi wa habari utaona ile waya, na ile waya ina thamani kubwa.
Majira ya saa 12:30 asubuhi tulipokea taarifa kutoka kwa mlinzi wa shule ya sekondari huko Kaduda iliyoko kijiji cha Kaduda, kata ya Katoro, wilaya na mkoa wa Geita, kwamba majira ya saa 4 usiku wa tarehe 5 mwezi wa 7 walifika watu wasiofahamika kwenye hilo eneo la shule na kuiba drum moja ya nyaya mali ya kampuni binafsi ya kuunganisha umeme vijijini Sinotech Company Limited ya Dar es Salaam, na inasadikiwa kwamba hilo drum la hizo nyaya za umeme ina thamani ya shilingi milioni 12. Lakini kabla ya kuondoka kwa wezi hao, mlinzi huyu alifanikiwa kupiga kelele na wananchi waliamka Walifika na wale wezi walifanikiwa kukimbia, lakini waliacha gari yao pale ikiwa na ile drum ya nyaya za umeme. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni kama walikuwa ni kama jaribio la kuiba, lakini kwa sababu walikuwa wameshahamisha kutoka possession yake kwenda kwenye gari, basi huo tunauhesabu kama ni wizi. Wameshahamisha kutoka eneo lake halisi kilikokuwa na kuweka kwenye gari. Kwa hiyo gari limeharibiwa vibaya na wananchi na bado liko eneo la tukio, na tunafanya jitihada za makusudi kuweza kuliondoa gari hilo na kulifikisha kituoni pamoja na kielelezo hicho. Upelelezi unaendelea na taarifa zaidi mtapewa baada ya upelelezi kukamilika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.